Nam, barabara kabisa mwana sports mwenzangu, hali gani? Hujambo na karibu katika habari za sports, tuweze kuziangazia taarifa zote ambazo zinagonga vichwa vya habari kwa sasa nchini. Lakini cha kwanza, anza kusubscribe hapo, kisha washa alama kengele ili uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia wetu popote pale ulipo. Kuelekea katika tamati ya ligi kuu ya soka NBC Tanzania Bara, mbilinge mbilinge zinazozungumzwa kwa sasa ni sakata la usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, ambapo habari kubwa inayopewa uzito ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki ambaye hivi sasa amezua gumzo kubwa mara baada ya kusemekana kuwa bado hajasaini ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Taarifa njema ni kuwa sasa uongozi wa Young Africans wapo katika hatua nzuri za kuendelea kuhakikisha wanambakisha Stephane Aziz Ki, na hii ni mara baada ya hapo jana jopo la viongozi wakiwepo na mawakala wanaomsimamia kutia kambi hapa nchini kwa ajili ya mazungumzo ya mwisho ambayo kijana Stephane Aziz Ki atakwenda kuyafanya dhidi ya wajili wake Young Africans, na hatimaye mambo yanaelekea kuwa murwa mara baada ya hapo kuonekana kuna mbilinge mbilinge, na hiyo baada ya Stephane Aziz Ki kutangaza daula zaidi ya bilioni 1 ikiwa ni signing fee ama pesa ambayo alihitaji kulipwa ili kuendelea kusalia katika kikosi hicho. Ikumbukwe kuwa maneno yamekuwa mengi yakizungumzwa kwamba Stephane Aziz Ki ana ofa nyingi ikiwemo pale Mamelodi Sundowns bondeni Afrika ya Kusini, lakini vilevile kwa vijana wa Kaizer Chiefs wakihitaji huduma yake. Maneno yamekuwa ni mengi sana, jambo ambalo linawapa hofu mashabiki wa Young Africans katika kipindi hiki, wakihofia kumpoteza Stephane Aziz Ki kama ilivyokuwa katika msimu uliopita baada ya kumpoteza kipenzi chao kwa wakati huo Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni mfungaji bora kwa msimu, lakini vilevile wakihofu kuwa huenda akampoteza Stephane Aziz Ki kama ilivyotokea kwa mshambuliaji wao kinara Fiston Kalala Mayele ambaye alitimkia kunako Piramidi katika ligi kuu ya pale nchini Misri. Hapo jana alinukuliwa afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza na wanahabari akiwajulisha kuwa bado Stephane Aziz Ki hajasaini kuendelea kubaki Young Africans, na hivyo akaomba wanachama wao waendelee kujisajili ili kuweza kuongeza pato ndani ya klabu hiyo, na mwisho wa siku pesa ambayo itakayopatikana basi iweze kusaidia kumbakisha Aziz Ki pamoja na wachezaji wengine vinara akiwemo mlinda mlango nambari 1 Djigui Diarra. Kufuatia hofu iliyotanda miongoni mwa mashabiki wakiendelea kuhofu juu ya uwepo wa Stephane Aziz Ki katika msimu ujao wa mashindano, bado uongozi wa klabu hiyo upo katika hatua nzuri za kuhakikisha kwamba watamalizana vyema na kiungo huyo ambaye katika msimu huu yupo katika wakati mzuri akiwa na uongozi wa goli 17 katika msimu wa ligi kuu soka NBC, lakini vilevile akiwa amehusika katika baadhi ya magoli kutengeneza magoli mengi ndani ya kikosi hicho, lakini vilevile amekuwa na wakati mzuri katika michezo ya kimataifa ambayo Young Africans ameshiriki kwa misimu miwili mfululizo, hivyo kufanya awe na gharama kubwa sokoni. Lakini taarifa njema ni kwamba bado uongozi upo katika hatua nzuri za kuendelea kuhakikisha kwamba Stephane Aziz Ki anasalia katika kikosi hicho, hivyo watakaporejea mjini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya sherehe ya kupokea ubingwa, basi mazungumzo ya mwisho yatafanyika dhidi ya management ya Aziz Ki, kisha taarifa rasmi huenda ikatolewa siku si nyingi kama kiungo huyu atasalia. Lakini hadi sasa taarifa njema iliyotoka ni kwamba mazungumzo yapo katika hatua nzuri, hivyo kinachosubiriwa ni makubaliano ya mwisho tu ya kuendelea Ongeza ubora katika vipengele vya kimkataba, jambo ambalo huenda likageuka kuwa furaha kwa Young Africans pale ambapo mazungumzo hayo yatakapotamatika vyema. Lakini kwa kauli ya mwisho ya rais wa Young Africans aliwahi kusema wao kama uongozi, mchezaji anapohitajika na vilabu vikubwa, cha kwanza ni kumshawishi abaki, lakini cha pili ikishindikana, basi ni auzwe ama aondoke, lakini cha tatu ni kuchagua mbadala sahihi wa mchezaji aliyeondoka ili kuweza kuhakikisha kunakuwa na machaguo sahihi. Basi katika taarifa za motomoto ni hayo tu yaliyojiri katika siku ya leo. Ni kusisubscribe hapo, lakini usiache kuwasha alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine, ni kuage kutoka hapa, bye bye.